Kuna vitu ambavyo Mungu ananifundisha naona ni vigumu hata nikikupa huwezi kuelewa. Anasema hivi, nitamwomba Baba awape msaidizi. Halafu anasema ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua, lakini nyinyi mnamtambua kwa sababu mnakaa naye. Sasa kama tunakaa naye, unamuombaje tena Baba atupe wakati tunaye? Okay, yani oh, mwanangu Jasmine ana simu ile pale ameishika. Alafu namwambia hivi, Jasmine, nitamwomba Jasmine akupe hiyo simu. Nitamwomba Jasmine akupe hiyo simu. Simu ni ya nani ile? Ya kwake, si ndio? Alafu namwambia Jasmine, nitamwomba Jasmine akupe hiyo simu ikusaidie. Na wakati yeye ndo Jasmine. Ndicho ambacho Mungu anaongea hapa. Anasema nitamwomba Baba awape msaidizi ambaye ulimwengu haumjui, lakini ninyi mnamjua kwa sababu anakaa ndani yenu. Sasa mzee, kama tunamjua na anakaa ndani, unamwombaje tena Baba? Yaani huyo roho pia anahitaji roho nyingine ambayo ninyi hamuijui. Kwa sababu sisi mindset zetu zimefundishwa kwamba Mungu ni nafsi tatu tu basi, lakini Mungu hawezi kuitwa Mungu kuwa na nafsi tatu. Kuna roho nyingine zipo nyingi ambazo ziko ndani yake ambazo huwa anazitoa, anaanza kuweka.